Online TV.
Ndiyo.
Naam, naam. Tunakusikiliza.
Ndugu mtangazaji, mimi kama ambavyo mtumishi wa Mungu huyu Mchungaji Ruta ameeleza ni kwa upana wa kutosha. Sisi tunaendelea kasikiliza na maombi haya ili tu kunusuru, ili hii tarehe 28 ikawe ni siku yenye neema, ni siku ya ajabu, ni siku ambayo haitawaingiza Watanzania kwenye tabu na nzito mno. Nimeongea vitu vingi, lakini tungetamani kuona amani inatawala. Ndiyo. Kwa hiyo ndugu mtangazaji, kwa msingi huo tungetamani kuona mazingira yanakaa vizuri. Na nayasema haya katika mlima huu wa maombi ambao watu wote wanakaribishwa kuja kila itwapo leo, mbali ya kumaliza Jumamosi, lakini kila Jumamosi tuko hapa, watu wa madhehebu tofauti tofauti, lakini tunaomba juu ya hiyo amani. Tunatamani kuona kwamba iwe kiongozi wa dini, iwe mheshimiwa rais, na watu wote wenye kampeni, na wale wa upinzani, na watu wa dini, njoo tusimame kwenye nafasi zetu. Na tunaposimama kwenye nafasi zetu ni rahisi kuepusha haya madhara ambayo niliyaona yanatokea na ambayo yatatuletea shida ambayo ni ngumu kupita kawaida. Kwa ndio maana uwepo wa mlima huu na mazingira haya.
Okay, sawa. Sasa naomba nikuulize maswali kadha wa kadha. Moja, nataka tufahamu kwamba kwa nini ninyi mmeamua kujumuika pamoja na kufanya maombi hayo ya kitaifa kwa ajili ya uchaguzi. Lengo kubwa hasa ni nini kwa kifupi?
Kwa ufupi, lengo kuu tuna mambo mawili. Kwanza ni wajibu wetu kuombea taifa, hata kama uchaguzi usingekuwepo. Ndio mzigo ambao Mungu aliuweka ndani yangu na ndani ya wenzangu. Tumepatana ambao ndege wanauruka wanaofanana. Kwa tuna ni jukumu letu kuombea taifa ili amani endelee kuwepo. Lakini kubwa zaidi kilichotushawishi hata watu wafunge na kuomba ni kwa ajili ya uchaguzi ambao utafanyika Jumatano ijayo tarehe 28, ili amani katawale, kwa sababu ya yale tuliyoyaona kabla na viashiria vinavyoonekana ambavyo vinatuletea sintofahamu.
Sawa. Ninyi kama viongozi wa dini mmekuwa mkitumika kama muhimili muhimu kwa ajili ya swala zima la amani katika taifa letu hili. Na majuzi tu moja kati ya viongozi wa dini alizungumza na kuonesha wazi mtazamo wa kuunga chama pinzani ama chama ambacho tunaweza tukasema yeye anaamini kwake ndiyo chaguo lake. Akasema kwamba waumini wa dhehebu lile ama wa dini ile basi wampigie kura mmoja wa wagombea urais. Ninyi kama viongozi wa dini mnazungumzia nini? Mnazungumzaje?
Mwandishi, kwa vile muda utoshi, lakini naamini mkinipa neema nitazungumza kwa urefu, ila niongee kwa ufupi.
Naam.
Kwanza Watanzania mnisikilize, na yeye mwenyewe kama yuko kwenye chombo asikilize. Kwanza ifahamike, tunaposema kiongozi wa dini tunamsema kama mmoja, lakini kiongozi wa dini kwenye taifa sio mmoja. Kwa tupo viongozi wengi tena wa madhehebu mbalimbali. Sasa kuna kugafirika, kuna kupitiwa, kuna kujisahau ubinadamu. Sisi mwenzetu akigafirika hatusiti kusema aidha kumshauri. Kitendo hicho sio sawa, sio sawa, sio sawa kabisa kabisa kabisa. Yeye angetakiwa kusema tunawaombea waumini mfanye uchaguzi wa kupiga kura kwa mgombea unaoona roho yako iko vizuri. Sasa kama angelikuwa na jambo angetoa sifa za wagombea wote, lakini aseme chagueni kile mnachoona kinakufaa. Sasa hilo wakati akisema waumini wa dini yake, haya, na ndani ya waumini wake kama mimi ni Chauma, kama mimi ni chama kingine ambacho kiongozi hajasema, kwa tayari atakuwa mimi hajanitendea haki. Kwa alitakiwa aseme naomba muwe makini ili muweze kuchagua mtu anayeona ana vigezo 1 2 3. Alafu angetuacha hapo.
Kwa sababu hakuna dini, mtangazaji, ambayo ina watu wa CCM peke yake. Hakuna dini ambayo ina watu wa NCCR peke yake. Hakuna. Kwa ndugu mtangazaji, ni kusema kwamba dini hata kama watu wangekuheshimu kama kiongozi, tuko dini, tuko chama kimoja na wewe, lakini ndani mle si kweli. Wako ambao hawako na wewe, ila wamekufuata kwa sababu wamependa mahubiri yako ya udini ni mazuri. Kwa mfano mimi niko hapa kwenye mlima, si unaona nasema naombea taifa ili liwe na amani, lakini mimi najua kabisa hata ninapoongea mambo ya nchi au mambo ya siasa au nini, nakuwa makini kwa sababu ninajua humu humu ndani katika watu tulio nao wako na mapenzi wa vyama tofauti, na ndio maana hapa tunamwambia mwenzetu kwamba hakutakiwi kusema hivyo. Kwa hiyo anakuwa amemnyima haki fulani, kumlazimisha ale maharage na wali, baada kati yeye anataka kula maharage na mchicha. Kwa alitakiwa ampe uhuru, akidhani akiamini kwamba lile group nini. Kwa mfano halisi, mimi nina mke na watoto, lakini huwezi kuamini mtangazaji, ndani ya familia yangu katika mazungumzo ya kawaida tunapokula chakula, kwa masikio yangu nimewahi kumuona kijana wangu mmoja wapo alisema kabisa chama ambacho sikutegemea. Na siku moja akachukua gari langu pale pickup, akaenda akachukua bendera ya chama hicho, acha nihifadhi, akaibandika mle, akawa anazunguka nalo. Sasa walivyorudi kuniambia imekuwaje bwana, nikamwambia mimi sishabiki chama, mimi ni nashabikia taifa, lakini ni mtoto wangu na nimemzaa mimi. Sasa hebu fikiri kama ni watoto wako na umewalea na bado wako kwenye himaya yako, lakini bado kwa sirisiri, kumbe yeye yuko chama kingine au mapenzi yako yako kingine. Haya, ningelazimisha sasa kwamba okay, twende kafu, kumbe yeye yuko Chauma. Sasa pointi ni kusema group lolote utakalokuwa nalo zaidi ya watu wanne watano, wana mawazo tofauti, wana fikra tofauti, wana maamuzi. Ndio maana kuna matamanio tofauti, tunaita nini, haiba, au ile interest za mtu tofauti tofauti. Kwa uwezo kawabeba wote kama vile unavyopika chakula unakiweka tu pamoja, huu ni wali. Kwa hiyo nasema kwa jibu hili kwamba hapana, hakutakiwa tuambie tupigie chama fulani. Haitakiwa aseme sifa za watu, aseme sifa za wagombea wanaowaona wao, kwamba mgombea huyu ana sifa hizi, mgombea huyu ana sifa hizi, mgombea huyu ana sifa. Sasa aseme waumini wangu, mimi sijui nyinyi mko wapi, naomba mna akili, chagueni mtu mnayeona amefanya, aidha ametufanyia mambo au atatufanyia mambo, atoe ishara, alafu angewacha hapo. Sasa kiongozi wa dini nadhani hapa alipotoka kidogo.
Sawa, mwisho kabisa Nabii Kenneth, nikupe na hiyo nafasi, Nabii Dr. Kenneth Mwasumbi wa huduma ya Tanzania Itubu, una wito gani kwa Watanzania kwa ujumla?
Kwa kweli, ndugu mtangazaji, wito wangu kama ningekuwa na lugha 100 za kila mtu anaye, hata ambaye asikii Kiswahili, ningeweza kuongea. Wito wangu mkubwa wa kwanza ni kutamani ndugu zangu wa vyombo vitatu ambao tumeona kwenye hili karatasi ambalo linaonyesha serikali, dini na vyombo vya upinzani, ambao hawapo hapa, ni grupu la waombaji, ndio grupu la 4. Ningetamani wito wangu mkubwa, mufiki, muende mbele, mrudi nyuma. Amani ikitoweka hatuna pa kwenda. Tuna historia kwenye nchi yetu kwamba ndio nchi ambayo imetunza wakimbizi wengi na ndio nchi ambayo hata rais mwasisi wa nchi hii Mheshimiwa hayati Mwalimu Julius Nyerere alifanikiwa kusaidia hata nchi zingine kuleta ukombozi, alafu na kuzungumzia uhuru na amani kapatikana. Mkumbuke Watanzania wenzangu kwamba sisi kwa historia tulionayo tumepata uhuru bila kumwaga damu. Sasa tusipoteze tukarudisha tena damu ambayo wenzetu walimwaga wakapata uhuru. Sisi hatukumwaga. Lazima tulinde hii tunu yetu na dhahabu hii na almasi hii. Yaani amani ina majina mengi, ndugu mtangazaji, na wewe unayenisikiliza, ina majina mengi. Wewe itafute jina la kwako, lakini tuseme tu ni thamani kubwa kupita maelezo. Kwa mimi ningewasihi wa Tanzania, kwa sababu tumeona hatari haya mabasi yasikongane, hebu tuwe makini, kauli zetu, lugha zetu, maelezo yetu, na wagombea wote wakawe makini, na sisi pia wanadini tukawe makini kuwakusanya watu, na tukimaliza kupiga kura turudi tukasubiri matokeo, na tuwe radhi kwa kile ambacho kitatokea, tusiwe sababu Ya kuwafanya watoto wetu wakapata shida au mama zetu au wasiojua kukimbia. Kwa mimi wito wangu kwa Watanzania.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.